Lipo njiani linakuja. Hello, there is only one thing about Kenyans. By the Kenyans, you are very good. Nyinyi ni watu wazuri na ni watu wa maana. Manake kuna hii story yenye ilikuwa imetokelezea ya yule mtu, wacha nimuite mtu, manake it has not been confirmed yeye ndiye papake mbunge wa Mumias Silasya Peter. It has not been confirmed by DNA. But mzee yeye amesema hata kama ni DNA fanya, iko sawa. Lakini pia nashukuru manake nimeona many reactions ambazo nitakuwekea hapo uweze kuangalia about on how Kenyans wameweza kuchangamukia hilo jambo na wameweza kumwambia mbunge Silasya maneno ambayo ni mazuri sana. Mbunge, kuna maswali kadha ambayo nimeona watu wanasema hapo, unajiuliza tu mpaka wewe uangalie hivi uone kweli mambo si kama vile ulikuwa unafikiria. Things are not the same way as you have been thinking. Angalia huyu mbunge, by the way, vile imesemekana, ukiangalia kwao mahali sasa yuko mahali anasema hapa ndio kwetu, hawa ndio wazazi wangu, hawa ndio ndugu zangu. Ako tofauti na watu wengine. Is very different from other family members. Ask yourself why. Yeye ndiye mweupe peke yake, wengine ni weusi. Yaani sasa hilo ukilinganisha, halafu ulete huyu mzee, ukimwangalia kiukweli, you may tell kuna some similarities between huyu mbunge na huyu mzee. You may tell. Unaweza ukasema tu. Alafu pia kitu ingine chenye nimesikia Wakenya wamesema zaidi, ile yenye wame-echo sauti sana, mbunge Peter Silasya, usione pesa imejaa, pesa ni mingi, ukaona umefika, halafu ukawa na kiburi, nteni ukamalizia kumtusi huyu mzee ama kumtupa ama kumjibu vibaya. It's better, yes, you know, kuna makosa yamefanyika, kuna mambo hapa na pale mengi yale pia ambayo yameweza kusemwa. Oh, wanaume wamezoea hivyo. Oh, wanaume wanazaa, wanaacha hapo, wanaenda. Oh, sijui nini. Lakini ishatokea. Huyu ni baba yako. Na hata kama utasema utamsaidia, yaani unajua ni kama mtu uende in an ocean ama uende kwa mto uchote maji na kikombe. Manake kile chenye huyu mzee anaweza akahitaji, I don't think kufika saa hii mahali amefika na umri wake na ile mahitaji yake, si mtoto mwenye unapeleka shuleni kumfundisha usema atakuwa anachukua pesa mingi, sijui. Yani ni ile tu kubadilisha tu maisha yake kidogo, ili angalau na yeye aonekane, hata kama si eti wewe pia uonekane umefanya kitu. Ni baraka, ni baraka kutoka kwa mzazi ya maana sana. The blessings from the parent ya muhimu sana. Despite mambo ya hasira, kwa nini alituacha, kwa nini tuka mama na huyu baba wakaachana, sijui kulienda vipi, kulienda wapi, hayo yote yako. Lakini hata mimi naweza kuungana na wale wa Kenya ambao wanaendelea kutoa maoni yao kumwambia mbunge Peter Silasya. Hata mimi naweza nikamwambia all the differences weka kando, mambo yalishafanyika yatulize, urelax and you come to your own senses ukiwa sober, ndio ufanye maamuzi, maamuzi ambayo yanaweza yakakubadilisha wewe na yakaweza badilisha familia yako siku zote za maisha yako.
That is how the blessings zinakuja. Na huenda mtu hapa sasa itaweza ikawa it's a period, yani it's a point of being blessed ama kuanguka. Manake by the way, pesa ama kupata mali, sifa, hizo ni vitu za duniani, and they are things which come and pass. Zinakuja na zinapita, hazikuji zikakaa hapo na zikaishi hapo milele. That is the truth and that is the point ambayo huyu mbunge anafaa kuangalia na aweze kuconsider. By the way, kwa mfano tuchukulie huyu mtu sasa, tuchukulie kabisa si babake, kwani si wabunge huwa wanakuja huku nje na wanasaidia watu? Ama sijaiona? Mimi nimewahi ona mbunge anaweza akakuja huku nje akapata mtu mwenye ni maskini, hajiwezi, labda hana nyumba, hata anamjengea nyumba, na si babake, si mamake, si relative wake, lakini amemfanyia kutoka kwa ile, yani uhisani mwema, amemfanyia wema. So I can urge mbunge, la muhimu mchukue tu mzee, wewe mtengenezee tu maisha mema, mfanyie tu from good heart. Manake pia wewe, hata Mungu anapobariki watu, Mungu anapokubariki si eti anakubariki kwa sababu wewe ndio ulikuwa ubarikiwe ama wewe ndio ulikuwa hiyo mibaraka ilikuwa iende kwako. Sometimes God blesses people so that the others can benefit from the ones who have been blessed. Hata hivyo, mbunge, peleka hiyo mibaraka, chukua hiyo mibaraka, saidia huyo mzee, hata yeye mahali atakuwa atakushukuru. Mmesikia watu wengine wakasema, oh, hata mbunge ni mrevi na huyo mzee ni mrevi, ni mweupe, huyo mzee ni mweupe. Ukiangalia kwa familia yake ni tofauti. Manake kuna watu ambao wamezungumza, wale sasa wenye wako kwa ground, wenye wako kwa nyumbani kwao kabisa. That is where the evidence has came from. Kiukweli mbunge Silasya kwao nyumbani hako tofauti na watu wengine, which makes the reality ambayo inaleta ule ukweli, ile dhana ya kuwa huyu mzee ndiye baba yake inakuwa ni kweli na inaeleweka zaidi kuliko hapo awali. But kama itawezekana mzee apelekwe DNA na mbunge aweze kuhakikisha, it's also good. Kile ambacho tunawaombea ni Mungu awaongoze. Manake katika hali kama hii mtu anaweza kutoka na akasema lolote lile likaleta chuki mahali fulani. Watu wangu, tuendelee kufuatilia hiyo story pole pole vile inaendelea kudevelop, and I'm here to bring every details to you people. Mungu awabariki watu wangu, and by the way, subscribe kwenye hii YouTube channel because hapa utapata every kind of news. Mbarikiwe.